Wewe ukiona mambo yanakuwa magumu unaanza kuingiza majeshi. Wewe ndio ulioua mechi ya waandishi wa habari walioa wasioa kwa kuleta mamluki. Ni wewe, ni wewe, ni wewe, ni wewe.
Hapana, kwa sababu mimi nilioa nikaliacha.
Wewe umewajuzi.
Sema wewe tu.
Nini?
Sisi tuna ndoa nyingi mimi na wewe. Sisi tumeanza kazi zamani.
Ukawa unaleta mamluki. Mechi hii hakuna kuleta mamluki.
Mimi nimekuuliza swali la msingi, tunawajuaje mashabiki?
Mimi nawajua.
Unatujua?
Takaguana pale.
Kwa hiyo unatujua sisi.
Guna.
Na wa Simba pia unawajua.
Vizuri. Wote ndio familia yangu.
Sababu sisi tuna tawi liko Mbande, tuna tawi tunaliandika kutoka Mtwara. Unawajua wote hao sasa?
Najua.
Mashabiki wote hao. Unakutana nao pale KMC. Na shida. Wewe kama umezoea kumuona tu Godi akiwa anaongea kwenye online media, tutakutana sasa na mashabiki.
Yaani ukifanya masiara mechi haiishi.
Unagaidi.
Nakwambia ukifanya masiara mechi haiishi.
Haiishi, haichezwi.
Haichezwi ila tafika pale. Kwa sababu mimi baada ya kusema hayo hakuna kiingilio jamani, ni bure, ni wewe na tumefanya kiingilio bure ili kuwashawishi ndugu zetu wa Yanga washawishike. Hata tungesema shilingi 500 bado wasingekuja. Kwa walau tumetaja hii bure ili tupate ushiriki wao wa kuja. Kwa hiyo ndugu zangu, ni karibuni sana, na sasa nichukue nafasi hii kumkaribisha ndugu yangu hapa kwa ajili ya kuelezea kuelekea katika mchezo huu, na baada ya hapa sasa timu zote zitasambaana kwa ajili ya kuanza mipango kuelekea katika mchezo huo. Katika mechi hiyo mimi nitakuwa na vyeo vitatu. Kwanza, mimi ndiyo rais wa hii club, kwa maana mwekezaji. Mimi ni mwenyekiti wa hii timu. Sawa bana, eh?
Nani?
Mangungu. Yes, mimi ndio Mangungu wa hii timu.
Mangungu oye. Sasa mbona sauti ziko chini?
Na mwisho
Mangungu oye.
chuma hicho.
Kama ujibu Mangungu oye.
Oye. Alafu mimi nitakuwa ni kocha siku hiyo. Na sitoishia hapa.
Kama Hassan Afifu, kocha mchezaji. Wakati ukiwa na
Na mwisho kabisa nitacheza hii mechi. Nyinyi wengi wenu hapa hamjaniona, wengi hamjaniona, hasa nyinyi mashabiki wa Yanga. Nyinyi wengi mnakuja town hapa, hamna mzaliwa, wengi hamjawahi. Wewe umekuja pamoja na nani? Ha? Mimi nimekuja Dar es Salaam hapa, posta hakuna lami. Utaniweza mimi? Kwa hiyo wengi nyinyi hapa, wewe na nani? Mtazunga kutoka wapi? Mtwara. Mimi nimezaliwa Mtwara. Mimi nimekuja kutoka Amsterdam.
Amsterdam ndio.
Ndugu zangu, nyinyi wengi hapa hamjaniona. Ni Zadede ndo ameniona, Mako Mzuri ndo ameniona, Rama Milajayo ameniona, nani Petro ameniona nikiwa nafanya mambo yangu ya kikatiba. Hata huyu bwana hapa ameshawahi kuniona na anajua kazi zangu mimi. Mimi nikiwa kiwanjani kwenye nafasi yote utakayotaka mimi nicheze, nakupa majibu mazuri. Ukisema nizime chini pale, nakuwa kama Rushine De Reuck. Ukisema nisogee juu hapa, nakuwa zaidi ya Yusufu Kagoma. Kagoma namkumbuka.
Nionyeshaga mkataba wake.
Nasubiri usogee juu.
Utakuwa umesahau wakati tuko Dodoma tunawafiligisa goli 5, ulichokuwa pale ukacheza kiungo ukapiga assist moja.
Wewe una kumbukumbu nzuri. Nikisogea juu hapa hapa juu hapa nakuwa Kante mtupu, ndugu zangu, nafanya mambo ya hatari vibaya mno. Nikitoka hapo ukinisogeza juu namba 10, ndugu zanguni, Morris Abraham, ndugu zangu, ukinisogeza namba 9, mimi ni Jonathan Sowah mtupu na kila kitu cha Soa nafanya.
Ukienda pembeni,
Nikienda pembeni, nikiamua nicheze pembeni, namba 3, mimi ni Mligo.
11,
Ni Joshua Mutale Budo,
namba 7,
Kibu Dennis Prosper, ndugu zangu, anakupa mimi
Mshamuuza, waambie ukweli wenzio.
Kweli gani?
Kama mshamuuza waambie ukweli wenzio. Kama ni Mutale Kibu, sema hayupo tena.
Nani?
Waambie ukweli.
Nani?
Au tumpe nafasi ya pili pembeni,
Taja wewe nani?
Atawaua huyu.
Sisi formula yetu ni ile ile.
Awaambie ukweli. Aseme ukweli, yuko wapi?
Mpanzu.
Kapanga timu yenu hapa, Mutale, Kibu Dennis, na nyinyi wote mmeguna.
Nafasi zake yeye anacheza kama nani?
Haya, panga wewe kushoto.
Tayari kamaliza msemaji.
Wote mnaogopa moto. Sogea bwana.
Msemaji kamaliza.